Asante sana. Very nice. Then.
Usajili wa wapiga kura wang'oa nanga nchini, ila changamoto kadhaa za vuruga mchakato huo katika sehemu nyingine.
Serikali yangu itafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba hali yenu ya kazi ni ya hali ya juu.
Rais Uhuru Kenyatta azindua magari maalum kukiimarisha kikosi cha polisi, japo wakosoaji wapuuza mpango huo. Na bunge kuidhinisha ama kuharamisha majina ya walioteuliwa kuwa wakuu wa tume ya uchaguzi hapo kesho. Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo katika siku hii ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanza shughuli ya kuwasajili wapiga kura ikiwa inalenga watu milioni 6. Je, itaweza kufikia idadi hiyo katika mwezi huu mmoja ambapo mchakato huu unatarajiwa kufanyika? Karibu kwa taarifa za KTN Leo, mimi ni Mashirima Kapombe. Mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanzisha rasmi shughuli ya kuandikisha wapiga kura kote nchini. Wakati huo huo, vinara wa upinzani wamejitosa kwenye shughuli ya kuwahimiza Wakenya kujisajili ili kubadilisha mustakabali wa taifa la Kenya, kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui.
Kaunti ya Nairobi, IEBC ilizindua usajili wa wapiga kura kwenye sherehe iliyowaleta pamoja viongozi kutoka serikali kuu na hata serikali ya kaunti. Mwito hapa ukiwa kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura.
Registering a voter takes between 5 minutes and 7 minutes. Okay? So any kit that is working optimally should be able to register 180 persons to even 200.
You love the Honorable Prime Minister, if you love any politician and like his policies, if you love His Excellency Uhuru Kenyatta, ni wewe uchukue kura na uhakikishe umefika katika kituo na you cast it.
List of the ID cards which have been released can be published and people know where they are. This can help to make these ID cards available to the people who need them for the purposes of registration.
Pindi tu baada ya kuondoka katika jengo la KICC kulikozinduliwa zoezi la usajili, kinara wa upinzani Raila Odinga alifululiza akiandamana na baadhi ya wabunge wa upinzani wakitua pa kwanza katika eneo bunge la Kibra ambako aliweka wazi nia ya ziara yake
Hapa hakuna kampeni, hapa hakuna kampeni.
kwa kuwanyamazisha waliokuwa na madhumuni ya kugeuza ukumbi kuwa wa siasa.
Mara hii ni kufa na kupona. Tunataka kuona kama Kibra atachukua kikombe au Dagoretti au Embakasi au Mathare.
Baadaye akielekeza shinikizo za Wakenya kujisajili katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, alikowahimiza washindani wa wadhifa huo katika muungano wa CORD kuweka kando tofauti zao kwa kusudi la kuhakikisha wafuasi wao wanajisajili kuwa wapiga kura. Wakati huo vinara wenzake wa upinzani Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula walikuwa wakiongoza shughuli sawia katika maeneo ya Karen. Katika shughuli hii ya mwezi moja, IEBC inapania kusajili kati ya wapiga kura milioni 4 na milioni 6. Kufikia Disemba mwaka uliopita, IEBC ilikuwa imewasajili wapiga kura milioni 15.9 pekee.
Tumeona vile kile kifaa biometric voter registration kit kinafanya kazi uzuri zaidi, lakini siku ya kupiga kura wanakuja wanavunjilia mbali mitandao.
Tunaomba wananchi msingojee dakika ya mwisho, mjitokeze mapema ili mjiandikishe.
Kwa sasa IEBC inapania kuifikisha idadi hiyo zaidi ya wapiga kura milioni 22. Jeff Kirui, KTN Leo.
Ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia kwa kina katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News, tukiwa naye Jacob Nanjakululu ambaye ni mkurugenzi wa taifa katika shirika la ACORD ambalo ni Agency for Cooperation and Research in Development, na tunakuuliza kwenye sehemu ya kauli yako, je, umejisajili kama mpiga kura? Je, umejisajili kama mpiga kura? Wasiliana nasi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Tukiendelea na taarifa hiyo, shughuli ya usajili wa kura ilitatizika katika baadhi ya kaunti kutokana na ukosefu wa umeme na hata baadhi ya vituo mashine za BVR kugoma kufanya kazi. Katika mseto wa taarifa kuhusu usajili wa wapiga kura kote nchini, Ali Manzu anaangazia baadhi ya changamoto zilizoshuhudiwa.
Katika kaunti ya Narok, Kajiado na viunga vyake, watu wachache sana walishuhudiwa katika vituo hivyo kujisajili. Baadhi ya changamoto katika sehemu hizo, kulingana na msimamizi wa shughuli hiyo, ni kiangazi ambacho kimewalazimu jamii ya wafugaji sehemu hizo kuhama na mifugo yao.
Is to just request members of the public, particularly those ones who are eligible, to come out and register as voters.
Katika sehemu ya kati mwa nchi, shughuli hiyo pia iliripotiwa kuanza na inaendelea vyema licha ya idadi ndogo ya watu ambao walijitokeza.
I'm again cautioning them against the last day syndrome that Kenyans have, because these machines at times may be slow.
Katika kaunti ya Samburu pia watu wachache wanaendelea kujitokeza kwenye zoezi hilo. Idadi kuu ya wenyeji ambao ni wafugaji wamehama makazi yao kutafutia mifugo yao lishe na maji katika kipindi hiki cha ukame.
Tunajua kwamba ni changamoto kwa sababu wakati huu kuna ukame, lakini tunaongea na viongozi wa kisiasa ili tuweze kuambia watu pahali ambao tunasajilisha watu.
Baadhi ya vituo katika kaunti ya Kitui viliripotiwa kuchelewa kufunguliwa kwa sababu ya mashine kucheleweshwa na kisha baadhi ya mashine za usajili kukosa kufanya kazi.
Huwa napiga kura na ninapendelea kwa sababu ni nchi yangu, ninaipenda, ninataka kuchagua kiongozi afaaye kwa nchi yetu ya Kenya.
Huko Bonde la Ufa sehemu ya kaskazini, shughuli ziliendelea vyema, wengi wakijitokeza kujisajili isipokuwa tu changamoto za usalama katika maeneo ya mpaka wa Turkana na Pokot. Siku moja kabla ya zoezi hilo hapo jana, watoto wawili waliripotiwa kuuawa kwenye kisa cha wizi wa mifugo, jambo viongozi wameomba usalama kuimarishwa zaidi.
Serikali iweze kuja kuingilia kati na kuhakikisha kwamba tuna usalama wa kutosha ili watu wote waweze kuendeleza shughuli zao za kawaida, wajiandikishe kama Wakenya wengine.
Na kutoka kusini mwa pwani tunaarifiwa kuwa huenda ile jamii ya Wamakonde wakakosa kujiandikisha baada ya ile ahadi ya serikali kuwapa vitambulisho ikiwa haijatimizwa baada ya stakabadhi zao kuchukuliwa. Shughuli ya usajili wa wapiga kura iliyoanza mapema hii leo itaendelea katika kipindi cha mwezi mmoja, huku tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikikadiria kuwasajili zaidi ya Wakenya milioni 6 kati ya milioni 9 wenye vitambulisho vya kitaifa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta hii leo amezindua magari mengine 500 ya polisi chini ya mpango wa serikali kukodisha magari kwa ajili ya huduma ya taifa ya polisi. Kama anavyoarifu Shadrack Miti, magari hayo yanalenga kuimarisha huduma za usafiri na uwezo wa polisi kukabili uhalifu na matukio mengine ya utovu wa usalama.
Jumla ya magari 500 yakiwemo magari maalum 25 yenye uwezo wa kuhimili kishindo cha milipuko ya mabomu na vilipuzi vya kuzikwa ardhini yalizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye awamu ya tatu ya mpango wa serikali kukodesha magari ya polisi nchini.
My administration procured 30 armored personnel carriers, which has improved police capability and response.
Magari hayo maalum yanadhihirisha hatua muhimu ya serikali katika kukuza teknolojia ya kisasa ili kukabili ugaidi na matukio mengine ya utovu wa usalama.
Na mbali na kuwa na uwezo wa kuhimili vishindo vya mabomu na kuwalinda polisi dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza kutoka kwa maadui, maafisa watakaoendesha magari hayo wana kofia maalum zilizo na kamera na darubini zenye uwezo wa kuona mbali na hata kubaini walipojificha maadui.
We are making these investments in a deliberate move to fulfill the promise by my administration to deliver a secure and tranquil environment that will give Kenyans confidence to go about their business without fear of their security.
Na ingawa Rais Uhuru ameisifia hatua hii kuwa muhimu katika kuimarisha usalama wa nchi, kinara wa upinzani Raila Odinga ametoa tahadhari dhidi ya serikali kuyatumia magari hayo kuwahangaisha watu na kuzua taharuki, hasa wakati huu joto la siasa linapozidi kupanda nchini.
The people tend to read mischief whenever they see heavy deployment of security forces. So we want those to remain in the camps and that they only come when they are needed. We are a civil society. We don't want too much show of might.
Tangu mpango huu uzinduliwe mnamo mwaka 2013, serikali imemudu kukodesha jumla ya magari 2720 ya polisi na kufikisha idadi ya magari ya polisi kuwa 5800. Shadrack Miti, KTN Leo.
Kwingineko, waliokuwa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Isaac Hassan hatimaye wataondoka afisini wakati wote juma hili. Bunge la Taifa hapo kesho litaandaa kikao maalum kuidhinisha uteuzi wa makamishna wapya 7 ili kutoa fursa kwa rais kuwateua afisini rasmi.
Baada ya kuandaa vikao viwili maalum mwezi Disemba mwaka jana, ambapo kilele chake ilikuwa kurushiana makonde baina ya wabunge wa Jubilee na wenzao wa upinzani CORD, hapo kesho bunge la taifa linaandaa tena kikao kingine maalum kitakachong'oa nanga saa 3:30 asubuhi. Shughuli ya kikao hicho maalum ni kuidhinishwa kwa aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini, Askofu Mkuu mstaafu Eliud Wabukala, kuwa mwenyekiti mpya wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Shughuli ya pili na yenye uzito zaidi ni kuidhinishwa kwa makamishna wapya wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Sura mpya ya IEBC sasa itakuwa naye wakili Wafula Chebukati kama mwenyekiti na makamishna sita wapya wakiwa Boya Molu, Paul Kurgat, Consolata Nkatha Maina, Roselyn Kwamboka Akonde, Profesa Abdi Guliye na Margaret Wanjala Mwachanya. Kikosi hicho kipya kitakuwa na genge la wanachama 7 tofauti na tume iliyofurushwa afisini na wana upinzani CORD waliokuwa wanachama 9. Kikao cha kesho ni sawa na kuonekana tu kukimu hitaji la kisheria, kwani wanachama hao wanatarajiwa kuidhinishwa bila pingamizi lolote. Licha ya kamati ya bunge la taifa kuhusu masuala ya sheria kung'amua kwamba baadhi ya wanachama waliopendekezwa walikuwa na upungufu fulani wa vigezo hitajika vya masuala ya uchaguzi na usimamizi. Yasemekana kwamba mirengo yote bungeni imeamrishwa na viongozi wao kutopinga uteuzi wa wanachama hao, kwani imesalia chini ya miezi 7 kwa uchaguzi mkuu kufanyika na kikosi kipya kinahitajika kuwa afisini haraka iwezekanavyo ili kusimamia shughuli ya kuandikisha wapiga kura upya iliyoanza hii leo, na pia kuwapa Chebukati na wenzake fursa ya kushika usukani ili wajiandae vyema haraka iwezekanavyo. Awali kulikuwa na minong'ono kwamba singekuwa vyema kuwa na mwenyekiti mtarajiwa na afisa mkuu mtendaji wa sasa Ezra Chiloba kushikilia nyadhifa tata, kwani wote wanatoka jamii moja na pia jimbo moja la Trans Nzoia. Lakini yaonekana yote hayo sasa yamefungiwa macho. Duncan Khaemba, KTN.
Kwingineko, wabunge wote sita wa kaunti ya Mandera wametangaza azma ya kugombea tena nyadhifa zao katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wakati huo huo, wakiwa katika uwanja wa michezo wa Moi mjini Mandera, wawakilishi wodi 24 pia wamekaidi agizo la wazee wa jamii hiyo na kutangaza azma ya kuwania tena nafasi hizo. Tangazo la viongozi hao linatukia wakati wazee wa jamii zao wakipinga kurejea kwao katika kile kilichofahamika kama demokrasia ya maelewano. Viongozi hao walilitaja baraza la wazee hao kuwa lisilozingatia usawa na haki, na wote wamedhamiria kushirikiana kumsaidia gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba kugombea ugavana katika muhula wa pili.
Tunataka kila mtu apate haki yake. Tunataka kukae kwa amani, hatutaki vita ndani ya hii county. Ile mtu atashindwa atasupport ile mwingine. Tunataka kuwa kwa amani. Mandera juu. Sisi kama tunasema Kenya iwe moja, tunataka iwe Mandera iwe moja.
Wale watu hapo mbeleni, hapo Kenya mzima walikuwa wamesema hii negotiated democracy Governor Roba peke yake ndo amekataa. Lakini hapa mimi nataka kuonyesha ishara, wazee wa kutoka jamii yote, viongozi wa kutoka jamii yote, viongozi wetu ambao wamechaguliwa hapa, MCAs wetu 24 kati ya 30 ambao wamechaguliwa wamesema mambo ya negotiated democracy hatutaki.
Je, umejisajili kama mpiga kura? Ndio swali letu hii leo kwenye sehemu ya kauli yako. Tueleze kama ni ndio, la ama hutaki. Kisha utoe maelezo mafupi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mkapombe. Lakini kwenye kamusi ya leo, ukitaka kusema mtu anaona haya lakini unataka kutumia neno ambalo liko na nakshi nakshi kidogo, utatumia neno gani? Tujifunze kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tahayuri. Tahayuri ina maana sawa na kuona haya. Mfano katika sentensi, msichana yule hutahayuri kila mara anapotongozwa. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Aliyekuwa mbunge wa eneo la Garsen ambaye pia anawania kiti cha ugavana kaunti ya Tana River, Danson Mungatana amejitenga na madai ya kuhusika katika ubadhirifu wa takriban shilingi milioni 51 katika kaunti ya Kilifi. Akiwahutubia wanahabari katika kaunti ya Nairobi, Mungatana amedai nia ya gavana wa Kilifi Amason Jeffa Kingi kumhusisha na suala hili ni kumchafulia jina ili kumharibia nia yake ya kuwania kiti cha ugavana. Amedai kwamba hajawahi kufanya biashara na serikali ya kaunti ya Kilifi wala kumiliki kampuni zilizotajwa.
I am completely innocent of the accusations that have been made. And I'm saying this for the sake of the country and the people of Tana River, that I do not have a directorship or own any company that has done any business with Kilifi County. I have never traded with Kilifi County government. And it is a shame for anyone to say that we can take, IFMIS can put money in an account that is related to me. How is that? I also want to repeat that I have never had any dealings with a lady by the name Lucy or any other person in relation to this issue of IFMIS.
Tuelekee maeneo ya kati ya nchi ambapo wakazi wa mtaa wa Moiga kaunti ya Nyeri waligeuza mkasa wa ajali kuwa mahala pa kupora mali. Baadhi ya waliokuwa wamejitokeza kwa wingi kusaidia kuokoa waathiriwa walionekana wakiwa wamebeba baadhi ya bidhaa zilizokuwa kwenye gari lililohusika kwenye ajali. Ni ajali iliyotokea katika daraja la Moiga na ambayo ilihusisha lori lililokuwa likisafirisha vyakula vya mifugo kuelekea Nyeri. Dereva wa lori hilo alifariki njiani akipelekwa hospitalini, huku manamba akifariki baada ya kufinywa na vifusi vya gari.
Karibu tuingie uwanjani. Senegal imechukua usukani wa kundi B baada ya kuiduaza Tunisia kwa mabao 2-0 katika mechi yao ya kwanza ya kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa taifa bora Afrika AFCON kinachoendelea nchini Gabon. Je, umejisajili kama mpiga kura? Jonathan kutoka Nakuru anasema sitaki kwa sababu hawanisaidii. Boniface kutoka Umoja anasema mimi bado sijajisajili kwa sababu nahitaji kubadilisha kituo na sijui nianze wapi. Mwingine hapa anasema ni Rosina kutoka Eldoret anasema siwezi kujisajili wala kupiga kura kwani rais twamfahamu, so hakuna haja ya kupiga kura. Kweli? Haya basi ni swala ambalo tutakuwa tunaendelea kulizungumzia tukiwa naye Jacob Nanjakululu ambaye ni mkurugenzi wa taifa katika shirika la Accord ili aweze kutueleza ni nini hiki ambacho kinawafanya baadhi ya wananchi kuhisi kuwa hakuna haja ya kujisajili kama mpiga kura. Endelea nasi basi kwenye KTN News.